Hii ni Habari Kwanza.
Ni quite surprising, mnaweza mkashtuka, lakini ni suala moja ambalo nimeona, nimejaribu kumtafuta huyo mwenyewe nimwambie, lakini naona hapatikaniki. Hakuna kitu kibaya ambacho Mtanzania unaweza kujichuuza kufanya kama kuondoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Hili chama ni kubwa, ni chama ambacho kimejijenga. Sasa nimesikia kuna mtu kwa sababu tu labda alikosa kugombea urais amejiondoa kwenye Chama cha Mapinduzi. Jambo hilo limenishtua kwa sababu namfahamu mtu mwenyewe na nakumbuka wakati anajiondoa Mzee Lowassa kwenye Chama cha Mapinduzi, alikuwa mstari wa mbele kupinga kwamba huwezi kujiondoa kwenye chama kikubwa ambacho kina mizizi mikubwa. Na nakumbuka pia, ukitaka kujua ukubwa wa Chama cha Mapinduzi, wako watu ambao walifukuzwa Chama cha Mapinduzi, walikuwa wenye viti wa mikoa walioasi wakati huo, wameng'ang'ania na wengi wamekimbilia kurudi kwenye Chama cha Mapinduzi kwa nguvu zote. Sasa nimeshangaa na nimeshtushwa kidogo kwamba ni ushauri gani kapata, ni jinamizi gani limempata na ni nini kimemsukuma mpaka aondoke kwenye chama ambacho kimemlea na kimemtunza siku zote. Mimi naendelea kumshauri arudi Chama cha Mapinduzi. Kama tatizo ni vyeo, Chama cha Mapinduzi kina vyeo vingi. Unajua uzuri wa Chama cha Mapinduzi kina cheo kuanzia hata afisa kata mpaka kwenda kwenye cheo cha juu. Sio lazima kwa kipindi hiki ukaanza kupingana na Dr. Magufuli ambaye amefanya mambo makubwa mengi, yanaelezeka, yana legacy. Kwa hiyo nilitaka nitumie hadhara hii ya vyombo vya habari kumshauri rafiki yetu yule arudi tu CCM. CCM bado ni chama kinalea watu, ni chama ambacho hakitikisiki, ni chama ambacho ni kikubwa sana. Na sisi wengine tuseme tu ukweli ni kwamba aidha unastaafu moja kwa moja kuwa mtu wa kawaida, lakini usirudishe kadi yako ya Chama cha Mapinduzi. Mimi kadi yangu ya Chama cha Mapinduzi ni tunu na ni historia na nitaendelea kuitunza. Hata wale waliofukuzwa huko nyuma walikuwa hawajarudisha kadi zao, waliendelea kuzishikilia na kuzitunza. Kwa hiyo ni hasira tunaamini na anaweza kabisa kubadilisha nia na sababu ya kurudi Chama cha Mapinduzi. Nitaka niseme hayo. Asanteni kwa kunisikiliza.